Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa, pia mimi niko poa, nashukuru Mungu kwa hiyo. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly just subscribe to my YouTube channel, and thank you so much as you are going to do so. If you are a returning subscriber, thank you so much. I love you so much. Nashukuru sana sababu isipokuwa ni nyinyi mahali nimefika singekuwa nimefikisha. Even hata hao wadogo singekuwa na wao, isipokuwa tu ni the love that you are showing me. Kindly continue showing me some love. I'm really appreciating. Okay guys, I was watching this video of Mfalme, my friend. Binadamu si mtu wa kuamini, na I think watu wamesoma through this video. Watu wengi wenye wameona hii video ya Mfalme, I think unafaa usome kitu hapo, ndio don't trust anyone. Usitrust mtu yoyote kwa hii dunia. Trust tu Mungu wako na ujue una trust Mungu. Sababu ukiangalia Mfalme ameachwa bila wazazi sababu ya mtu mwenye anajiita wake. Mtu tu, mtu wa karibu tu, mtu hata huwezi fikiria. Na binadamu anajua kujifanya sababu huyo mwanamke amejifanya hiyo miaka yote bila kutaka kujua ama bila kutaka kujulisha. Hata sidhani hata kama kuna mtu yoyote wa familia amewahi jua kama yeye ndiye anamaliza watu kwa familia. Ukisikia unasikia aliua babake Mfalme, aliua mamake Mfalme, amemaliza sister zake, ameua brother zake. What kind of a person is that? Huyo mtu kweli ako na kale kautu hata kadogo? Mm? Huyo mtu hata kale kautu kadogo, hata kama tunaambiangwa that when you repent and you go before God, Mungu anakuchukuanga tena ukiwa kiumbe kipya. Hapana. Huyu ni the same. Sasa huyu ni yule mchawi original. Hata si ati alikuwa anatoka anaenda kwa mganga. I think yeye ndiye anaganga, sababu mchawi tu ndiye ananga huruma. Mchawi ananga huruma hata na mtoto mwenye amezaa. The same case applies to this aunt of Mfalme. Hey, I think hii kitu inaumiza na sijui ni nani amesikia tu ameumia kama mimi. In fact, nimewatch hiyo video nikajikuta pia mimi machozi imetiririka, sababu the feeling of that kijana, huyo jamaa ana feel na sasa ana feel anakuja kulia akiwa mtu mzima na aliachwa akiwa mdogo. It is so painful. Tashi, it is your high time now. Simama tu na huyo jamaa. That is the way tunaambiangwa don't judge the book by its cover. Sababu after tulikuja tukaona vyenye amefanya na mali ya nani ya Tashi na vyenye anamtreat, watu wengi sana tulijudge, and I'm so sorry because I was first one of them to judge. In fact, nilikuwa naona akiwa kijana mbaya, but according to the story vyenye inaendelea guys, unaona si kijana mbaya. By the way, Mfalme si mbaya, ni vitu alirushiwa bila kujua, ni vitu alirushiwa asijielewe. So Tashi, I would urge you please, usimwachilie this time, usimwachilie wakati yako in this hard, hard time. Sahii unafaa ukuwe hata wewe na yeye, umcomfort, umuongeleshe mkiwa na AGB, at least mumkeep company, sababu it is so painful mtu akienda kumeet kaburi ya mamake akiwa mtu mzima, na si ati alikufa tu hivyo, ameishi kujua mamake alikufa sababu ya accident, babake alikufa sababu ya kukunywa pombe sana. Not, maybe hata alisema kama ni pombe ilimuua ni sawa tu, you see, lakini now for now anakuja kurealize ati mamangu na babangu walimalizwa, waliuawa na the so called person, mtu mwenye naita auntie yangu, mtu mwenye naenda kwake ananipea chakula, ananipea maji. Je, kama hata wewe angefikiria kukumaliza akupee kitu mbaya? Mm. Hadi saa hiyo ni mtu mwenye hufai kukuliana naye sahani moja, sababu huyo mtu anaweza fikiria hata wewe akumalize. Mfalme, usifikirie tu unaweza enda kwa huyo auntie ati akupee maji. Unafaa ujiepushe na yeye kabisa. We msamee, just have that, mpe that space in your heart and forgive her, but stay far from your heart. Acha hata asijue unaendelea aje, acha asijue progress yako.
We msamehe tu na uache. Just msamehe na umuache na uende na Mungu akulinde na usahau kama ulikuwa na mtu kama huyo. Muweke tu kando kidogo, usahau kama alikuwa, sababu once ukikaa na yeye na ukikaa ukimuona hautaweza kusamehea, utakuwa tu unakumbuka kile kitendo chenye alitenda, which is so painful. Yani mama ya mtu, baba ya mtu wako na mahali wanaita kwao, lakini hawajazikwa kwao, yani wameenda kutupwa. Wameenda kutupwa kwa wale watu wenyewe hawananga mahali. Na the reason as to why huyu mtu hajazikwa kwake ni shamba pengine alistruggle akainunua na hajazikwa kwa hiyo shamba, sababu mtu anataka kuuza hiyo shamba. What a painful. Ni kitu inaumiza aji. It is so painful my. Hebu jiekeni, hebu mtu ajaribu kujieka kwa hicho kiatu. Mzazi wako. Yaani umegrow bila mzazi, umegrow kupewa chakula yenye sio mzuri, umegrow kutamani kukula kitu lakini haungekipata sababu mamako babako waliuawa. Waliuawa ndio wasijisaidie, ndio wewe mwenyewe usikae maisha mzuri. Na mtu anakili vizuri sana, wewe si kukumaliza sababu nilikuwa nataka ukuwe unanisaidia. What is that? It is so painful guys. It is so painful. Na hebu tu usiwahi fikishwa na maisha hapo. We mwenye uko hapo unanisikiza. Wakati unaenda kufanya kitu mbaya, kuwa unajiuliza, how will that somebody feel? Huyo mtu atasikia aje? Ama hata kama hatajua saa hii, ule wakati mwenye atakuja kujua, atafeel aje? How will be the feeling? Na Mungu mwenyewe atanijudge aje? Sababu kama saa hii ameishi kumficha, saa hii amejua. Just try to imagine the pain in Mfalme's heart. Unafikiria ataheal lini? Alikuwa ameheal sababu alikuwa amejua ni accident. Lakini saa hii amekuja akajua ati mamangu, babangu alimaliziwa na anti yangu. Na huyu anti anajifanya venye ananipenda lakini kumbe hanipendi. So wakati unaenda kufanyia mtu kitu, just tu kuanga na ile maswali, jiulize tu maswali. Jiulize 1 2 3. Ndio at least uweze kujirudia. Sababu mi najuanga wakati unaenda kufanya kitu unajiuliza maswali, kuna ingine inakwambianga usifanye. You see? So guys, tukueni na watu wenye wako na utu. In fact, it is so painful. Tashi, please, jitokeze, simama na huyu kijana. By the way, hata yeye amekusaidia. Mfalme si mbaya, na kama angekuwa mtu mbaya, amekununulia shamba, amekujengea. Unafaa hata wewe uangalie uone huyu jamaa si mbaya, ni venye alikuwa kwingine anapelekwa na mandawa. Na hata anti yake kama angejua unatuma hiyo pesa, niko sure angejaribu juu chini venye Mfalme hatafanya kitu na hiyo pesa. Thank God kukua hakujua, sababu hiyo pesa angejaribu venye angekuwa anatumiwa anaidivert kwake, ama anaishika anaitumia tu ovyo ovyo. Thank God for that, Tashi. And kindly jitokeze tu, jitokeze usimame na Mfalme. Hii si wakati wa kumwachilia, huu si wakati wa chuki, huu si wakati wa kukumbuka ulimkuta na wanawake, sababu kitu ya kwanza umekuja kujua hata hao wanawake si kupenda kwake, ni kurushiwa, ni ile spirit ya kurushiwa. So it is high time to forgive him. It is high time to forgive him. Na Ajibi, na wewe ujaribu usimame na yeye. By the way, Ajibi unafanya kazi mzuri pia. Yeah, si kazi baya venye unafanya. But Mfalme, take heart, be strong, ilipita. But lia hiyo machozi unasikia kulia, ilie kabisa mpaka iishe. Ndio at least uheal haraka, utaweza kupona roho yako haraka, hata kama you'll never forget, lakini utaheal.
For now Mfalme tu anataka the comfort place, yule tu mtu mwenye anaweza lilia, yule mtu mwenye anaweza cheka na yeye, yule mtu mwenye anaweza share mambo yake na yeye, only that. Na niko sure Mfalme na Tashi mkirudiana mtakaa maisha mzuri sana, mtakaa mzuri sababu kitu ya kwanza Mfalme hawezi akakutesa akijua yenye amepitia. So kindly, mi naweza omba tu Tashi mforgive tu, forgive him, msamehe. Na wewe Mfalme, samehe anti yako, useme tu ni sawa tu, kubali tu, ilifanyika, kubali tu, na Mungu akukeep, yani ukuwe strong. May God strengthen you. Thank you so much, guys. I love you so much, guys. Thank you for the subscription. Continue subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana zaidi ya upendo. Yeah, I love you so much, guys. Thank you so much. Let us meet to the next video. I love you so much. May God bless you. May you be protected wherever you are. Mahali popote unafanyia kazi, Mungu akuzingire na damu yake. Thank you so much, guys. Nawapenda sana. Tuko pamoja.